Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe ndo usipitwe na habari zitakazokuja. Guys, tokea tangu history ya Sharon, yule mama mwenye alizalia hapa Saudi Arabia, na hii ya juzi ya huyu Aisha mwenye anaitwa Mboze wa kutoka sehemu za Mombasa. Guys, watu wengi wamekuwa wanaongea vibaya, si kwa hawa tu walioko hapa Gulf, hata wale walioko kule Kenya wanaongea vibaya guys. Lakini kuna kitu kimoja chenye mumekisahau. Ndiyo, munalia munasema kwamba mtu alimaliza contract yake akakemboi ili akapiga umalaya. Guys, munasahau kwamba hata kule nje nako kuna temptation zake. Hata huko nje munakosema pengine mtu alikuwa anataka kurejeshwa Kenya na alikuwa, unajua kuna wale matajiri wenye unaweza ukafanya kazi ukimaliza miaka 2 wakakubali kukaa na wewe kuongeza. Pengine mtu ile pesa 2 years ameimaliza, hana hata shilingi, anakuja nyumbani akiwa empty, anaona afadhali nifanye nini, nitoroke niende nikafanye miezi 2 mitatu niweze kufanya nini, nipate hata pocket money. Anapofika huku nje guys, hata msifikirie kubakwa ama kufanyiwa uhuni ni ukiwa tuko kwa contract. Hata huku nje, kwanza huku nje ndo kuna unyama kuliko hata huko ndani ya contract guys. Kwa sababu for example, tuseme huyu msichana ametoka kwa dalala, ameenda kufanya kazi, ndio ameenda kufanya kazi, akifika kule akashikiliwe abakwe. Na halafu unaona mtu utakapokaa sana bila kulala na mwanaume, mayai yako wanasemanga huwa iko hapa, ule wakati unaguswa tu ndio hivyo unapata mimba. Kwa hivyo munaweza mkasema kwamba walitoka nje wakapiga umalaya, kumbe yule mama alifanya kubakwa, alifanya kuingiwa by force, na kwa sababu hawakutumia protection, hawakutumia chochote, ndio maana akapata mimba. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana wanapata mimba na wengine wao wanapata ugonjwa haswa. Kwa hivyo mkianza kuwalaumu kwamba ni kutaka kwao kwenyewe walikemboi, we thank you God, process ya Aisha inaendelea vizuri, process ya huyu Mboze na ya Sharon inaendelea vizuri guys. Very soon hawa wawili wataenda Kenya wakiwa na watoto wao, maana najua huwa si rahisi, but kuna njia yenye imepatikana na very very soon kila mtu ataenda kwao akiwa na mtoto. Although huyu mwingine amefariki, ataenda Kenya akiwa hata haja. Hakuna kitu kibaya kama kile ubebe mimba ukitizama, uteseke nayo ukitizama, ikifika ule wakati sasa ni wa kuzaa, na we nawe umshikilie mtoto wako muone, Ndio unafariki. Mama hataona mtoto, mtoto naye hataona mama. Guys, huwa inaumiza. But kazi ya Mungu siku zote watu tunasema haina makosa. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema na kila kitu kinaendelea vizuri guys. Sharon na Mboze ambaye ndo Aisha, very soon wataenda Kenya guys. Very soon wataenda Kenya. Na mutoe hizi fikira zenu za kwamba kila mwenye amekemboi huwa anaenda kupiga umalaya. Guys, wenye wanabakwa si wenye wako kwenye contract tu, hata wale walioko huko nje pia nao mtu unaweza ukabakwa. Na kitu ingine yenye naweza nikakwambia ni nyinyi wenye mnapiga umalaya kwa kupenda kwenu guys, family planning ziko. Sijawahi ona zile sindano, but family planning ziko. Na ni vile leo sijaweza kuingia rumu ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ako nazo na anazitumia. Nitawapigia picha, nitaziweka kwa hiyo akaunti yangu ya TikTok ya Matilda Riziki.
Nitaziweka hapo in case unazitaka, in case unataka kwenda kufanya haya mambo. Guys, afadhali ununue hizi utumie, juu hizi ni kama P2 kama sijakosea. Tunakaa tudawa tudogo tudogo, nilitufungua nikatuangalia. Huyu mwanamke kama anaenda kulala na huyo mzee, unampata anakunywa halafu anaenda. Msiniulize mmejua aje, hawa wawili wako na rumu zao tofauti tofauti na wako na watoto wadogo, so wakienda huko lazima mimi niwe security wa watoto. Kwa hivyo mtu usikuje kwa comment section ukaniuliza Matilda ulijuaje, tutakosana na wewe guys. But nitafanya juu chini nipate kale kakebe hivi niwapigie picha. Utakapoenda chemist, hata si lazima uende ukajiexplain sana, chukua hiyo picha muonyeshe wewe mwenye chemist, na kama ako nazo atakupatia guys. Hope umenielewa. Ni Matilda kama kawaida.